Nakashika nakakamata mpaka chini chini kana kikata.
Aha, kichwa cha habari naomba tukiweke kiwe RAYVANNY atupa jabari mashabiki wahaha. RAYVANNY atupa dongo Middle Simba ahaha. Ebane, Vanny Boy RAYVANNY aziuna na ngoma mpya, video yake hii mpya ya track nambari 4 kutoka kwenye albamu yake ya Sound from Africa. Anazungumzia SFA kifupi unaweza kuita hivyo. Ngoma inaitwa Kelebe, yuko na mkali wa muziki wa Afro Congo all the way kutoka huko DR Congo anaitwa Innoss'B. Bonge moja la ngoma, bonge moja la kichupa. Naomba nimpongeze kwa mara nyingine tena Director Kenny kutoka Zoom Extra, amefanya kazi kubwa sana, video na ubunifu wa hali ya juu, lakini pia madancers wamefanya kazi kubwa sana. Nishakuchambulia video huko nyuma, so leo hii tunaenda kuangalia kitu ambacho nadhani kimetukutanisha hapa mimi na wewe na unatamani sana kukisikia. Habari gani hilo RAYVANNY amelirusha upande wa HARMONIZE? Nisikilize hapa mwanzo mpaka mwisho, ikiwezekana muite jirani yako ambaye unampenda, mchumba wako, shangazi yako, nani yako, ikiwezekana hata mchepuko wako pia, mwambie Middle Simba muda huu yuko on air, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Ebana, video ya ngoma ya Kelebe ya kwake RAYVANNY akiwa na Innoss'B right now inakamata nambari 1 kwenye ile YouTube trending tab nchini Tanzania, lakini pia inakamata nambari 1 kwenye upande ule wa music, kwenye ile tab ya music. YouTube wameweka tabu mbili sasa hivi za trending. Sasa hivi wameweka pia upande wa muziki, wameupa nafasi yake kubwa. Zamani ilikuwa ni overall muziki umo umo, habari umo umo, kila kitu umo umo. Right now kama wewe ni mbabe inabidi uongoze kote kote. Kuna ile tabu kwa ujumla umo umo, kuna music, kuna habari, kuna nini. RAYVANNY na trend huko nambari 1 na alikuwa na trend kule nambari 1, lakini huko kwenye music alikuwa na trend HARMONIZE, ngoma ya HARMONIZE ile inaitwa Attitude kwenye upande wa tabu ya muziki peke yake. RAYVANNY right now ana trend kote kote, nambari 1 kwenye ile overall, lakini pia kwenye upande kwenye ile tab special for music pia ana trend nambari 1. Si tumeelewana? Nadhani tumeelewana vizuri kabisa. So RAYVANNY anapiga miguu yote miwili kama Cristiano Ronaldo dos Santos. Lakini pia sio hilo tu, ngoma ya RAYVANNY imefikisha watazamaji milioni 1 ndani ya siku moja na masaa kadhaa, na kuamua kurusha jabari ya udongo upande wa pili, upande wa HARMONIZE. Na ukisoma ujumbe wake vizuri, anamaanisha kwamba huenda kuna janja janja ambazo upande huo unazifanya upande wa YouTube, pengine kwenye kununua sijui watazamaji na vitu vingine kama hivyo. Naomba nikusomee ujumbe ambao RAYVANNY ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushika nambari 1 kote kote upande wa overall video zote, yani habari umomo na video zote ambazo zinafanya vizuri hapa nchini Tanzania, lakini pia upande wa muziki peke yake anashika nambari 1. So ndo kiongozi kwenye mtandao wa YouTube right now, anashikilia ule usukani. Ameandika ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba raha ya mtihani asahihishe mwalimu, sio wanafunzi wenyewe vichakani, eti 100 kwa 100 anajiwekea, kumbe hata mtihani hawajafanya. Alafu akaandika hapa chini kwamba number 1 for music, number 1 now for all YouTube videos in Tanzania, akaweka hashtag chui. Alafu hapa chini akaweka ushauri wa bure, ushauri wa bure, anawashauri watu, heshimu YouTube account zenu, it's money, sifa zina mwisho, chui number 1 everywhere. Kwamba heshimu YouTube account zenu jamani, it's money, sifa zina mwisho. Kitu ambacho RAYVANNY anakimaanisha hapa ni kwamba unajua YouTube wako very serious. Kama kweli kuna watu wanafanya mchezo na akaunti zao kwenye huu mtandao wa YouTube, basi YouTube siku akigundua hizo akaunti zao zitakuwa suspended. Sijamaanisha kwamba HARMONIZE na timu yake wanafanya mchezo huo, lakini mimi naongelea kwa upande wa YouTube. Kama kweli kuna mtu anafanya mchezo huo wa kununua watazamaji, basi inabidi ujue fika kwamba hizo akaunti unaziweka katika riski kubwa ya kuwa suspended pale YouTube watakapogundua mchezo huo, kama kweli unafanywa. RAYVANNY kitu ambacho anajaribu kuwashauri wasanii wengine ndio hiki kwamba heshimuni akaunti zenu, YouTube is money na sifa zina mwisho. Ni ujumbe wa RAYVANNY ambao watu wengi wameuona kwamba ameulenga au ameuelekeza upande wa pili, upande wa HARMONIZE. Sio HARMONIZE peke yake, pamoja na timu yake. Ndo kipindi cha hivi karibuni wamekuwa wakihisiwa hivyo, mashabiki wengi wamekuwa wakihisi pengine kuna mchezo unafanywa wa kununua watazamaji, kitu ambacho Bado hakijathibitishwa, hatujajua kama hizo taarifa zina ukweli au la, bado hazijathibitishwa. So sisi hatuwezi tuka confirm wala kuandika kitu chochote kile kuhusiana na hizo taarifa, ila RAYVANNY ametupa jabari hilo upande huo wa pili kama sio upande watatu. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu kwenye huo ujumbe wa RAYVANNY kabla sijasoma maoni kutoka kwako. Tuanze na huyu anaitwa Dula Makabila, anasema kwamba leta mambo, akamtag RAYVANNY. RAYVANNY akaja na kucheka hapo. Anaitwa Babu Tale akaja na kusema kwamba ushakuwa tajiri, acha kujielezea sana. Akamuita boss toka Uyole. Anaitwa Mas Mari anasema kwamba mkishindwa mna maneno, Konde Gang for everybody. Anaitwa Sabra anasema kwamba acha mafumbo RAYVANNY wewe. Anaitwa Makongoro anasema kwamba huna lolote, umepiga kelele tu. Anaitwa Husna anasema kwamba kwani ni lazima utoe dongo jamani. Anaitwa Mbusu anasema kwamba chui sikupingi, ikiwezekana wachape viboko wakisahihisha vibaya. Anaitwa RAYVANNY Update anasema kwamba nam nam. Anaitwa Nyuki anasema kwamba wewe ni mshamba tu. So yeye anampiga madongo bwana Vanny Boy RAYVANNY. Anaitwa Tina anasema kwamba majungu on point. Anaitwa Mjukuu The Brand anasema kwamba ni kweli mkuu. Anaitwa nani huyu anasema kwamba congratulations Chui, keep winning bro. Anaitwa nani huyu anasema kwamba Chui. Anaitwa huyu nani anasema kwamba Chui wewe post video tu caption tuachie sisi. Ahmed alikuja na kuweka emoji za kucheka. Anaitwa Mark anasema kwamba Van on the top Chui. Anaitwa Vincent anasema kwamba hongera sana kaka. Anaitwa nani huyu akaja na kuweka emoji za kucheka. Anaitwa Official May anasema kwamba oyo next level. Anaitwa Makongoro anasema kwamba afu mwanaume kupiga vijembe haipendezi, mshukuru Mungu kwa ulichokipata, sio vijimethali vya kipuuzi. Songs mbele kwa mbele, pambana. Anaitwa Baddest anasema kwamba ndio baada ya kuvuta cha Arusha ndio unatupa mistari ya uongo tambe. Nikisoma maoni ya watu wote hapa nadhani tutakesha, ila Vanny Boy RAYVANNY hilo ndo dongo ambalo amelirusha upande wa pili. Sasa ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako, ila kabla sijasoma maoni kutoka kwako, naomba tulitafakari hili dongo, unahisi alikuwa anamaanisha kitu gani Vanny Boy RAYVANNY? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.